Kabla sijasoma maandiko, nataka nimkaribishe babangu hapa Reverend Marua awasalimie. Karibu baba, kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Basi nashukuru tu wakati huu mdogo ambao nimepewa mchache, na mimi yameisha yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namshukuru Mungu, Bwana ameniwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lenu la Anglikani liko salama. Bwana Yesu asifiwe. Toka Malindi, na nimechukua salamu kwa mke wangu, akasema nikifika hapa niwasalimie. Je, mnazipokea? Haleluya. Mungu awabariki.
Bless you. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu limeombewa. Tachukua muda mchache sana, chini ya dakika 12 nitakuwa nimehubiri nimemaliza. Lakini nakuomba usilale. Ukilala utapitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua chuo cha Bwana, Zaburi 106. Fungu la kwanza na la pili ndio kutakuwa ujumbe wetu. Alafu utasoma Zaburi 50 fungu la lile 22 pale mpaka 22, 23 tutakuwa tushaweka kituo kwa neno la mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunamuona ndugu yetu Daudi akiwa anaambia watu wa Mungu, watu waliookoka, ya kwamba tuwe watu wa kushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hukale atu wakomboza muvera. Nakumbuka mwaka juzi wakati nilipokuwa niko mtoto mdogo, mamangu Iza wa jirani akaniambia, mwanangu, naenda shambani, lakini nakuomba na kuachia hawa ndugu zako wadogo ukae nao mpaka jioni, lakini nikirudi jioni ndakurehera luhungo lwa mabanzi. Bwana Yesu analipe magbababo menengule achamba yunahala loluhungo na ludunga lukanza bishwana lutengeza nati yako lafu na ludunga hasa chirima achona bababo achona banze achena menengule na kota na kudunga na kuikaa maana namanya ziloni lazima mwanangu zimahidi na mhirikira mabanzi. Bwana Yesu nalipa. Sasa nikawa na furaha, kakaa na wadogo zangu pale kina Chasi, watoto wadogo. Lakini jioni aliporudi mamangu namwambia, mama uzinirera karibu mabanzi gangu. Amba lula muchikana ni chaboga muno. Lakini nilipoangalia kweli muna luhungo. Chenda luhalo luhungo, chitsafula mama, chilubaga kwenye lwayani. Chikalanga chenye zamunyu tototo na ziloni chenye zalugani chafuna mabanzi. Nikawa na shukuru kwa sababu mamangu amejitahidi akaniletea mabanzi. Bwana Yesu nalipa. Sasa kwako wewe mwamini wa leo, unastahili ukiwa unaishi katika ulimwengu huu uwe mtu wa kutoa shukrani. Huwa kuna maana sana, hata kama ni kidogo, lakini uchukue nafasi ya kumwambia asante. Kwa mfano sahihi, nichukue chupa ya maji kama hii, na namuona ndugu yangu Chome hapa ana kiu sana, mwambie chukua haya maji akusaidie kwa sababu naona una kiu. Ungesemaje Chome? Asante sana kwa kubariki. Sasa amepeana shukurani, akasema kwa sababu umeniona niko na kiu nastahili maji, amenipa maji, lazima nirudishe shukurani. Na wewe mtu wa kuokoka unastahili uwe mtu wa kutoa shukurani. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwapo ni mtoto, iwapo ni baba, iwapo ni mama, unastahili kutoa shukurani. Bwana Yesu nalipe. Mulume zenda kazini, yuze njira zilonuna mona ibwira pepa bagi mbili. Kama mama unastahili uchukue nafasi umfuate, umpokee Zile paper bag mbili. Ukienda kuweka huko ndani, utapekua pekua kuna nini pale ndani. Kisha kama mama uliye na hekima utafuata, mulumangu zimanyo na nienza jere. Uzinirera mapochopocho, barikiwa be mulumangu chombola pata. Haleluya! Ana appreciate kwa sababu anaona kwamba huyu mama kazi anaofanya mumewe ni njema. Ani mame mnaenda go. Haleluya! Uzi kuzana mfuko kisha chipekula monda namba kali beni utuwani unazorehewa. Mimi naza na mimanda ukumeta na zana kumbu. Lakini kumbu pia ni mboga. Haleluya! Kwa hivyo tuwe na kushukuru. Tuwe na kushukuru. Ndio maana hapa Daudi anasema, acheni tusome. 106 fungu la kwanza na la pili. Anasema haleluya, shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana, kuzihubiri sifa zake zote? Anasema tuwe watu wa kushukuru. Alafu ni nani atakayekuwa anaweza kusimama katika zamu na kuyanena yale matendo mema ya Bwana? Hebu piga picha kutoka Januari tarehe 1. Tulikuwa hapa tukamwambia Baba, safari imeanza, tembea nasi Bwana, maana safari ni ndefu. Amekulinda mpaka umefika leo tarehe 7, bado siku 21 tu tukamilishe mwaka. Uko na sababu ya kuambia Mungu asante Baba. Kuna wangapi warembo, warembo kabisa, kisha wamelala. Matajiri waliokuwa na pesa nao pia wamelala. Ni wengi tulianza pamoja nao Januari na sahi hatuko nao, wengine wamelala. Mungu amrehemu Mama Umazi Mangala, ameenda kwa Bwana. Tulikuwa naye mwaka jana, lakini saa hii hayupo. Uko na sababu mama, kijana, uko na sababu ya kwamba unaweza kutafuta wakati mzuri, ni siku mbili, ni siku tatu, unaenda magotini unamwambia Mungu, nikupe nini Bwana kwa yale yote uliyoyatenda Baba, na kushukuru Mungu. Uchukue angalau siku mbili. Ama wewe unaona kama pengine kulala na kuamka ni hali ya kawaida, sivyo? Kuna gharama ambayo Mungu ametoa kwa sababu